Unaweza usiichukulie serious, lakini ni miongoni mwa kitu ambacho kinakupotezea pesa nyingi sana. Ni kitu ambacho kinakupotezea wateja wengi sana unapofanya matangazo yako ya Facebook pamoja na Instagram. Watu wengi sana ambao wanarani matangazo, akishakuja mteja pale asiponunua, au amekuja pale amempigia hajapokea, amekuja pale umemjibu message hajakujibu tena, unaachana naye moja kwa moja. Ni sehemu ambayo unapoteza wateja wengi sana, ni sehemu ambayo unaacha pesa zako nyingi sana ambazo ungeweza kuzipata kutokana na jasho ambalo umeweza kulitolea kwa kulipia hayo matangazo na kuwekeza muda wako wa kufanya biashara kwenye hii mitandao. Kitu ambacho nataka kufanya, the moment mteja ameshakuja inbox, ameonyesha dalili ya kutaka biashara yako, dalili ya kutaka huduma yako, dalili ya kutaka bidhaa yako, usimwache akaenda. Pigie simu, tumie message mpaka pale ambapo atakuja na neno ambalo anasema sitaki kununua. Otherwise kama hajasema sitaki kununua, piga simu nyingi, tuma message nyingi, fanya kile unaloweza kuweza kumkumbusha. Hakikisha unafanya follow up, yaani mpaka akublock. Hiyo ndio itakuwa nafasi yako ya mwisho ya kuacha kumfuatilia, akublock au aseme sitaki kununua. Basi hilo ndio jibu ambalo unatakiwa kupokea. Lakini wa kusema sijui nikaongee na nani nitakurudia, huyo fuatilia mpaka anunue. Huyo ni mteja. Ni vile tu kuna vitu ambavyo wanamisi kutoka kwako, inawezekana hakuamini au inawezekana kuna baadhi ya vitu ambavyo havijakaa sawa kwa muda huo, lakini ni mtu ambaye yuko interested. Hakikisha umwachie. Kauli ni mbili, akublock au aseme sitaki kununua basi. Otherwise atapokea message nyingi, atapigiwa simu nyingi mpaka pale ambapo atatumia hizo option mbili. Hii ni sehemu ambayo unaacha pesa nyingi sana, na watu wengi sana ambao wamekuwa wakipita kwenye programu zangu wanawaelekeza kabisa kwamba mtu anayekuja inbox kuna mawili, yuko interested ama hayuko interested. Sasa wewe ni kazi yako, mpigie simu ama uchat naye, japo wanasema usichat nao sana, mpigie simu moja kwa moja usikie anasemaje. Akisema tu nitafute baadaye au sijui nini, huyo ni mteja. Labda aseme tu bana, sitaki, huyo ndio sio mteja. Ila mtu akionyesha yuko interested, fanya follow up mpaka pale ambapo atanunua hiyo bidhaa yako au huduma yako. That's the only way. Kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo na jinsi ya kufanya biashara kiujumla katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie DM hapo nataka, then mimi nitakupa utaratibu namna gani ambavyo unaweza ukajiunga na program zangu. Karibu sana.